الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العلي العظيم.
Naam, shukran, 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 shukran za dhati. Huyo amekuwa ni mwanafunzi ambaye amesomea Suratul Zilzala, na tamkaribisha chairman Shaban. Shaban, popote ulipo tafadhali. Mwalimu Shaban. Shaban ambaye ni chairman. Kama hayupo nitamkaribisha imamu wa msikiti. Imamu wa msikiti azungumze dakika moja, kisha katika mazungumzo yake nikimtafuta Mwalimu Shaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na muda wangu ni kukaribisha wageni na kutilia mkazo jambo hili. Ni hafla yetu ya kwanza, na tumuombe Allah atujalie inshallah tuendelee hivi hivi na tuwaelimishe watoto. Baadaye inshallah tutakuja kuona faida ya ilmu, sababu ilmu ndio kila kitu katika ulimwengu na kesho akhera. So mimi nawakaribisha wageni wetu na ustadhi wetu aendelee na atilie mkazo jambo hili na tumpe support kama wazazi. Shukran, jazakallah khair.
Naam, shukran sana imamu wetu Imam Hassan kwa kauli yako fupi na kauli yenye uzito, na pia nashukuru umetumia muda mchache. Ni kuwa nimkaribishe chairman, lakini kidogo ameshughulika. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kumkaribisha ambaye anahusika na masuala ya fedha ya msikiti na nini, kwa niaba ya chairman azungumze. Amefika? Haya, kama amefika tafadhali tufanye subira tu kidogo, chairman anakuja. Naam, namuona ameingia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa la nusalli illa ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kutujalia kufanikisha hafla hii. Kisha tunaelekeza shukurani za kidhati katika mwalimu wetu pamoja na wale waliotangulia katika kusukuma gurudumu la kuelimisha wanafunzi wetu. Tunamshukuru sana hasa mwalimu wetu huu ambaye amejitahidi, ambaye amefanya kazi kubwa sana, na bila shaka hiyo kazi tutaiona, tumeiona na tutaiona, tutazidi kuiona. Kwa hivyo namshukuru sana. Kisha nawashukuru wazazi wote ambao kwamba wanaochangia kufanikisha mafanikio ya madarasa. Si kazi rahisi hapa Maili Saba kuchangia katika jambo lolote, sio kazi rahisi, lakini ukiona wazazi wamejitolea kidhati, hii ni mara ya kwanza katika historia ya Maili Saba toka ilivyoanzishwa, ilikuwa hakuna mwalimu anayelipwa na wazazi, lakini ukiona wazazi wamejitolea Kusema ukweli, wanakuwa wamejitolea kiuhakika. Kwa hivyo nawashukuru sana na nawapongeza katika juhudi zao, na naomba wazidishe na wala wasipunguze. Jambo la mwisho, pasina kupoteza muda, ni kuhimizana Waislamu wote kijumla ya kuwa tuzidi kuleta uwiano, yani kuleta umoja wa Maili Saba, manake bado tuko katika safari, hatujafika. Hii ni mwanzo na wala sio mwisho. Tunahitaji kufanya mambo mengi hapa Maili Saba. Sasa tunahitaji ushirikiano, wala hatuhitaji utengamano. Tunapotengana udhaifu unatuingilia na maendeleo yanakosekana, lakini tukishikamana kwa pamoja, nguvu zinaingia na maendeleo yanapatikana, maendeleo ya kidunia na kiakhera, maendeleo ya kuelekeza ya kuendeleza Uislamu Maili Saba mbele. Kwa hivyo hilo ni jambo kwa kwamba nawahusia ya kuwa tuzidi kushikamana, tupunguze, tuondoe chuki kati yetu, tuondoe ukabila kati yetu, tuondoe ubaguzi kati yetu, bali tulete umoja na tulete mahaba kati yetu ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ya kuzungumza ni mengi na tutaendelea kushikamana kwa pamoja mpaka mwisho. Kwa hivyo nitakoma hapa ili kupeana nafasi ya programu zipate kuendelea inshallah.
Naam, shukran Imam Shaban, chairman wetu Shaban, na napongeza sana usemi wako ambao bila shaka unafaa kutiliwa maanani kwa wazazi pamoja na wanafunzi. Basi bila kupoteza wakati, na mimi ni mkabidhi nafasi hii ustadhi wetu, mwalimu wetu aje naye aweze kuwatambulisha wageni wake, kisha baadaye nitamkabidhi nafasi hiyo kuendelea na hafla mpaka mwisho wake. Karibu, karibu sana ustadhi, aweze kuwatambulisha wageni wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa baad. Waislamu, mimi ni mfupi sana kwa mazungumzo. Nina furaha kubwa, nawashukuru na nawatakia kila la heri katika kazi ambayo nimekabidhiwa. Alhamdulillah, kwa udogo wetu na kwa hali yetu, naalika walimu wenzangu wawili waweze kuja kuangalia ili wanipe nguvu ya kufanya juhudi katika jambo kama hili, na insha Allah nawakaribisha nikianza na mmoja wao ambaye ni Sheikh Ramadhan Haji Ndeka. Nyumbani ni Busia, lakini yeye ni imamu katika msikiti wetu mdogo hapa chini Mtwamba Kitwamba hapa hapa. Kwa hiyo insha Allah tunamkaribisha aweze kutusalimia. Jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi qala talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim. Ndugu zangu mema, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala Na ninamtakia amani na rehma Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie, aliyeweka hili jambo la kusoma kuwa ni jambo la lazima. Ustadhi mwenzangu alivyotangulia kusema, mimi kwa majina naitwa Ramadhan Haji Ndeka kutoka Western Kenya, nami sasa hivi ni mwalimu ambaye kwamba niko katika ule msikiti wa Gitwamba hapo Umo Ibrahim. Nami nikizungumza machache kuhusu elimu, kwa kweli elimu ni jambo la lazima katika Uislamu na ni jambo ambalo kwamba wazazi lazima tutilie mkazo, lazima tutilie mkazo kuwaelimisha watoto wetu, ndiposa tuweze kuendeleza Uislamu. Tutakuja kuondoka, hii misikiti inataka iendelezwe, hii misikiti lazima iendelezwe. Sisi maustadhi ambao kwamba sasa hivi tutachukua hili jukumu la kusomesha, tutakuja kuondoka na bado kunahitajika dini iendelezwe mpaka siku ya Kiyama. Na kwa wanafunzi, tupende dini. Nikiwaambia kusoma elimu ya dini ni lazima kuliko hata shule, sababu elimu ya dini utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika hadithi qudsi mjalil, katika hadithi qudsi mjalil, Mtume akasema ta'arifuni qabla an ta'buduni, kaifa ta'buduni qabla an ta'rifuni. Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi kuwa mnijue kabla hamjaniabudu, mtaniabudu vipi ikiwa hamnijui? Kwa hivyo wewe mtoto ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika hadithi kuwa tukufundishe kuswali, muru auladakum bisalati wa hum abnau saba. Ametuambia Mtume kuwa tuamrishe watoto kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Kwa hivyo inamaanisha mtoto tunapomwamrisha kwamba kuswali, hatutamwambia swali na hajui swali yenyewe namna gani, mpaka mtoto tu tumemleta madrasani. Kwa hivyo tuhimize watoto tuwalete madrasani wasome. Na mimi nikizungumza kama mwalimu ambaye kwamba nimesomesha kwa muda madrasa yetu ya dini ya watoto kuja na kwenda, wallahi ustadha anafanya kazi ngumu sana, na wakati mwingine hata kazi yake isionekane, sababu utaanza na mtoto maybe unamsomesha katika mahali na mtoto anakuja anapotea. Kwa hivyo tumekuwa tukisomesha watoto, lakini mtoto hafiki hata kuwa mwalimu, hata kabla hajafika hata kupanda mimba anakupotea. Unarudi tena unapewa tena wale wadogo wa kuanzisha vifaa. Kwa hivyo sisi walimu wa madrasa wakati mwingine hii kazi ya msikitini imekuwa ngumu, at least wale ambao kwamba wako boarding katika madrasa boarding kazi yao huonekana. Kwa hivyo hii mpaka mpe mwalimu nguvu. Watoto wetu wanapoanza kusoma wakiwa wadogo, hata wanapomaliza primary na kuingia katika secondary, waje wasome, sababu elimu, Mtume anasema yabdau ilmu min ahad ila ada. Na watu wazima hata aliye na elimu hawezi sema kwa mimi ni ustadhi, mimi nimesoma kila kitu. Inna fawqa dhu ilmin alim. Utapata challenge kitu kidogo tu mtu akuuliza na labda hata kuja kufikia kufanya bahthi. Na kwa wanafunzi ambao kwamba tunapokewa ama tunaletewa kusomesha, wanafunzi nataka msikize vizuri. Hautopata elimu mpaka uzingatie haya mambo sita ambayo kwamba nataka kuyataja. Jambo la kwanza, wewe, kitu cha kwanza lazima uwe na moyo wa kutaka kujua. Wewe unapotoka nyumbani kuja kusoma Al-Hifdh, mwenyewe kuwa na hamu ya kutaka kujua. Jambo la pili, ihtiramu mwalimu. Unapokuja wewe kutojisomesha isipokuwa utasoma chini ya mwalimu. Kwa hivyo msikize ustadhi anapokuelekeza. Ukiona anakariri herufi moja itamke jinsi anavyokuelekeza, utaweza kusoma. Ihtiramu mwalimu, kuwa na heshima kwa mwalimu. Kisha aljiddi, bidii. Mwalimu anakuelekeza tu, ustadhi anakuelekeza tu namna ya kusoma. Sasa wewe ndio ufanye juhudi kabisa, usome kikariri kikariri mpaka zile herufi zije ziwe nyepesi kwa ulimi. Kisha asabru, katika kusoma inatakana subra, katika kusoma inatakana kusubiri.
Ukishajitolea, uwe na moyo, uwe na bidii, uheshimu mwalimu, kisha uwe na subra. Kuna mambo yatakupata ama kuna wakati utakosea, labda ustadhi akuchape, akurekebishe, yabidi uvumilie, kuwa na subra, ndipo utapata elimu. Kisha jambo lingine kula zamani, utachukua muda mrefu. Hata Qur'an tunayoisoma imeshuka kwa miaka 23. Qur'an ilishuka kwa muda wa miaka 23. Kwa hivyo huwezi kama madrasa mwaka mmoja, miaka miwili ukasema mimi nimesoma. Wewe utachukua muda mrefu ndiposa upate elimu. Kwa hivyo nawahimiza mjitolee na msome, na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupata elimu. Kisha jambo la mwisho, elimu ikuchunge. Ile hadithi umesoma uihifadhi na uifanyie kazi. Ile aya ya Qur'an waliofasiri imekataza kitu fulani, unatengana nacho, imeamrisha kitu fulani, unashikana nacho. Hapo ndipo utaweza kupata elimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo ni Sheikh Ramadhan kutoka Busia ambaye ni mwalimu hapa hapa eneo la Kasarani Gitwamba. Kwa hivyo namkaribisha Sheikh Hassan Mrefu kutoka vile vile ni mtu wa Western Kenya, anatoka eneo la Vihiga. Kwa hivyo na yeye pia ni Sheikh ambaye amejulikana katika masala ya muhadhara, anazungumzia kuhusu mambo ya Biblia na mambo ya Qur'an ili kuwaleta wale ambao hawajapata nafasi ya kuingia katika Uislamu wapate kujua na kuingia. Karibu Sheikh Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani imwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa nyingine kukuja katika vijiji kama hii ili tuweze kupata na kuona kazi ambayo inafaa tutekeleze sisi wote Waislamu. Tusiwachie tu walimu wa madrasa, kwa sababu hii inaitwa maili ya saba, si ndio? Maili saba hapa sehemu za Njiru, katikati, iko katikati ya Njiru hapa sehemu za Dandora na Mwiki na Kasarani. Hii ni sehemu inafaa tuweke maanani kabisa, tuweze kufanya kazi ya Allah, tufikishe Uislamu. Na nimepata habari katika hii kijiji inahitaji mahubiri ya Kiislamu, tuweze kuwafundisha watu marafiki wetu, vile Qur'ani inatuelezea katika Qur'ani, hawa marafiki wetu ambao wanajiita Wakristo wanahitaji tuwatangazie Uislamu, tuwafundishe Uislamu hii kijiji. Na ndio tumeanzia hapa sehemu za Kayole Junction tukamaliza, tumekuja hapa sehemu za Njiru tukamaliza, tukakuja hapa Mwiki tukamaliza, tuko sasa hapa Kasarani kufikisha maneno ya Allah, kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hiyo ndio kazi yetu, hakuna ingine, kwa sababu sisi ni ambao ni wageni katika dini. Sisi tulisilimu, lakini tunafanya juhudi sana. Kwa sababu gani? Wakati tumesilimu Tukashikwa na bustaa. Kwa sababu gani? Tulikuwa katika giza, tumekuja katika nuru, tunaona uzito. Kama umezaliwa kwa dini huwezi iona. Na kweli Mtume alithibitisha katika hadithi, alisema wenye ambao watakuja kutangaza kazi ya dini ni ambao ni wageni, ambao mmoja wao ni sisi ambao tumetoka katika giza tumeingia katika nuru na tunatangaza Uislamu. Hiyo ni kazi kubwa sana, kwa sababu lazima ukikuwa dai, ukikuwa imamu, ukikuwa mwalimu wa madarasa, lazima ukumbane na mambo mingi sana ambao ni mabaya. Wanakuambia wewe hatujui kufundisha, lakini wewe mwenye unasema hivyo ukaletwa hapa mbele ya watoto, hata uwezi chochote, ila tu inakushukuru kwa ile nguvu ya mwalimu amepata fursa, nguvu ya mwalimu amepata imamu kupata fursa ya kukuswalisha, kukuongoza na kukufundisha dini. Lazima ushukuru Allah, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, utie maanane yenye unaambiwa ama yenye unafundishwa. Hiyo ndio itakusaidia hapa duniani na kesho yomu akhera utapata matunda mema kwa juhudi yenye utafanya. Na kama utadharau mwalimu ama udharau kiongozi ama udharau ule imamu anakuswalisha, hata kama ni mbaya, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilifu. Mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Qur'ani inatufundisha hivyo. Ukifanya mabaya utalipa sawa na mabaya yenye ulimefanya. Hivyo Qur'ani inatufundisha. Ukifanya mema sharti kuwe nani? Muislamu. Hii ni tikiti. Ndio sasa tumekuja hapa ili kuona madarasa vile na perform, vile wanafundisha walimu, na sisi pia tutie bidii tulete dawa hii kijiji pia wasikize mafundisho ambayo tunafundisha marafiki zetu ambao wamezunguka hii mtaa. Na msikiti ni mmoja, angalau tungepata misikiti miwili, lazima tulete dawa hapa ili iwe Uislamu ipanuke, angalau misikiti mbili katika hii kijiji, kwa sababu ni kubwa sana. Nikikamilisha hapa kwa idhna yenye mwalimu mwenzangu ambaye ni wa madarasa ambaye ameanzisha na amefanya bidii kuwafundisha wanafunzi kwa takriban kwa mwezi mmoja, lakini wameperform pakubwa. Lakini wazazi mtie bidii kuwapatia support, na pia sisi tutatia bidii kuwatafutia sponsor ambao watawasimamia waweze kulipwa vizuri na wao waweze kusoma kwa uzuri. Na walimu pia mtie bidii muwafundishe. Ile shida yenye unapitia usijali, kwa sababu hii unatengeneza janna yako. Na tunaomba wazazi, kama hauna kitu ya kuleta mtoto usikuwe na wasiwasi, lete mtoto apate elimu. Huenda Mwenyezi Mungu akakupatia elimu kutumia huyo mtoto wako na wewe ukapata matunda mema. Kwa hayo machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani ndugu zangu Waislamu.
Shukran sana, shukran sana walimu wetu, shukran sana kwa kalima zenu nzuri. Hakika ni kalima ambazo bila shaka zinafaa kutiliwa maanani, na bila kupoteza muda, ningependa sasa ni wakati wa kumkaribisha ustadhi wetu aweze kuendelea na hafla, na pia nitaweza kupeana mwelekezo kwamba hafla hii itachukua takriban dakika 30. Ikifika saa 7:15, ikifika saa 7:05 tutaadhiniwa, kisha hafla itaendelea. Ikifika saa 7:20 tutakuwa tumemaliza, na hapo tutasimamisha swala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa hii Madrasatu An-Naim Islamia Maili Saba Shiranga Nairobi. Kwa hivyo moja kwa moja sisi tutaanza na wale wanafunzi ambao watakao kusomea Qur'an, alafu kisha Qur'ani ndio tutaangalia katika masomo ambayo wameweza kusomeshwa. Hawakusomeshwa masomo yote, tulichukua masomo baadhi kwa sababu ya muda mfupi, na insha Allah Mungu akapenda ama akipenda, tukiendelea tutazidisha zaidi. Kwa hivyo tutaanza na Qur'an. Msomaji wa kwanza atakuwa Hassan Shaban. Hassan Shaban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العلي العظيم.
Na wote alhamdulillah, kila mmoja ana nafasi yake ya kusoma Qur'ani, lakini hatungechagua wote ama hatungesema kila mmoja asome. Kwa hivyo vile vile tunamtaka mwanafunzi wa kike atusomee Qur'an ambaye ni Sabra.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العلي العظيم.
Tumewateua upande wa Qur'ani waweze kuwakilisha wenzao, na moja kwa moja tutarudi kuangalia katika somo la lugha. Watakuja wanafunzi wawili wa kike na wa kiume ili waweze kushauriana kuhusu lugha ya Kiarabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Man anta, wewe ni nani?
Ana tilmidhu, mimi mwanafunzi.
Masmuka, jina lako ni nani?
Ismi Nasir, jina langu ni Nasir.
Min aina jiita, umekuja kutoka wapi?
Jitu min albayt, nimekuja kutoka nyumbani.
Ila aina tadhhabu, unakwenda wapi?
Adhhabu ila almadrasati, nakwenda madrasani.
Madha taamalu hunaka, unafanya nini huko?
Ataalamu ilma, najifundisha elimu.
Naam, jazakumullahu khairan jaza. Hao wanazungumza Kiarabu, yaani kumaanisha vile vile katika masomo ambayo tunayasoma kuna Kiarabu ndani yake. Kwa hivyo kuna mmoja ambaye atakuja vile vile kujieleza katika Kiarabu ili tupate kujua yale anayoshughulikia ama yale ambayo anayafanya. Kwa hivyo Hanifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-lughatul Arabia, somo la Kiarabu. Assalamu alaikum, ana sadiqukum Hanifa, mimi ni rafiki yenu Hanifa. Umri asharatu sanawati, umri wangu ni wa miaka 10. Astaikizu kulla yaumi, naamka asubuhi kila siku. Fi saati sabiati sabaha, saa 1 asubuhi. Uratibu ghurfata Napanga chumba changu cha kulala. Astahimu sabaha kula yaumin, naoga asubuhi kila siku. Wa aghsilu jismi bilmai wasabun, naosha mwili wangu kwa maji na sabuni. Wa unadhifu asnani bilfurshati walmajun, nasafisha meno yangu kwa mswaki yenye dawa. Albasu thiyabi, navaa nguo yangu. Wa amshutu sha'ari, nachana nywele zangu.
Mashaallah, huyo msichana, hayo ndiyo mambo ambayo anayafanya na ameyazoea hayo kila mara, na anajaribu kuelewesha Mswahili na Mwarabu apate kujua yale ambayo anayofanya. Kwa hivyo kwa sasa tutasikiliza somo la tauhidi, somo la tauhidi na msichana ambaye anaitwa Sabra.
Barakatuh. Mada tauhid, somo la tauhid. Sin sual, man rabbuka, ni nani mola wako? Jim jawab, Rabbi Allahu, mola wangu ni Mwenyezi Mungu, wa rabbu kulli shay'in, na ni mola wa kila kitu, wa malikahu, na ufalme ni wake. Sin sual, man alladhi khalaqaka, ni nani aliyekuumba? Jim jawab, Allahu huwa alladhi khalaqani, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba. Wa khalaqa nnasa jami'an, na akaumba watu wote. Sin sual, man alladhi khalaqa al-ardha allati namshi alaiha, ni nani aliyeumba ardhi tunayotembea juu yake? Jim jawab, Allahu alladhi khalaqa al-ardha allati namshi alaiha, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi tunayotembea juu yake. Sin sual, man alladhi khalaqa al-ashjara wa akhraja minha thimara, ni nani aliyeumba miti na akatoa ndani yake matunda? Jim jawab, Allahu alladhi khalaqa al-ashjara wa akhraja minha thimara, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba miti na akatoa ndani yake matunda. Sin sual, man alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, ni nani aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi? Jim jawab, Allahu alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi.
Naam, hiyo ni tauhidi na Aisha Salim. Aisha Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mada siratul nabawiyya, somo la sira ya Mtume. Sin sual, man huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani yeye bwana wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Jim jawab, huwa Rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sin sual, aina wulida nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa wapi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma amani ziwe juu yake? Jim jawab, wulida bi Makkatal Mukarrama, alizaliwa Maka takatifu. Sin sual, mata wulida nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa lini mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma amani ziwe juu yake? Jim jawab, wulida fi Rabiul Awwal, alizaliwa katika mfungo mosi. Sin sual, man ummuhu, ni nani mama yake? Jim jawab, ummuhu Aminatu Zakaria, mama yake ni Amina Zakaria.
Naam, hilo ni somo la sira. Wa pili,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nabawia. Somo la sira ya Mtume. Sin sual, man huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Ni nani ndiye bwana wetu Mtume, rehma na amani ziwe juu yake? Jim jawab, huwa Rasulullah, yeye ni Mwenyezi Mungu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sin sual, aina ulida nabiyu sallallahu alaihi wasallam? Alizaliwa wapi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake? Ulida bimakata al-mukarrama, alizaliwa Maka takatifu.
Naam, hilo ni somo la sira ambalo limesomwa na hawa wasichana wawili. Insha Allah tunataka tusikilize kwa ufupi sana somo la fiqh ambalo litasomwa na Nadra Madina.
Assalamu alaikum. Mada fiqhi, somo la fiqhi. Sin sual, man Islam, ni nini Uislamu? Jim jawab, huwa dinu llahi, ni dini ambayo kwamba ba'athallahu bihi, Mwenyezi Mungu amemtuma nayo Sayyidana Muhammadan, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, lihidayati nnasi, kwa ajili ya kuongoza watu, wa saadati, na kuwasaidia.
Naam, hayo ndiyo masomo ambayo tumejalia ama tumejaliwa kuweza kuwafikishia watoto kwa muda mfupi, na tulianza kwa kuchelewa. Kwa hivyo mimi jambo la kwanza, wazazi nawarudishia shukurani kunipa watoto mimi kukaa na wao kwa muda mfupi na wao kunikubali mimi. Nawapongeza na ninawashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie roho hiyo hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie dua yetu. Na kwa hakika ni kwamba kusomeshana kuna challenge nyingi na kuna matatizo ambayo inataka kusaidiana na kuvumiliana. Ukiona mtu yoyote anaitwa ustadhi au ustada, huyo mtu alivumilia ndio akaweza kuitwa ustadhi au ustada. Lao ingelikuwa ni kazi rahisi, kwa hakika kila mmoja angelikuwa ustadhi, lakini kuna watu wamepelekwa madrasa na hawakufikisha hata siku mbili wala hata mwezi na wakaondoka. Na kuna wengine walivumilia wakasoma miaka 17 au 20 na wanaonekana mbele ya watu wanawapa habari kuhusu Allah, kuhusu Mtume na kuhusu maswahaba na visa mbalimbali katika Uislamu. Kwa hivyo kusoma na kusomeshana inataka asabru. Na wazazi, jambo ambalo mimi ningelijaribu sana kuwafahamisha na kuwakumbusha kwamba mimi kama mwalimu ambaye mmeniridhia kwamba niweze kukaa na watoto wenu, mimi tabia yangu na maono yangu katika utaratibu wangu wa kusomesha ni kwamba mwanafunzi mimi nikitoka nyumbani nimpate darasani, na hiyo ndio utaratibu wa kusomesha na kusomeshana, na wala hakuna kwamba mwanafunzi anapata mwalimu darasani. Mimi sijawahi ona hata shule niliyosoma, shule ya ulimwengu niliyosoma, sijawahi ona. Na lao itathubutu kwa hakika, lazima wazazi utajua kwamba kwa nini mtoto yeye anakuja anampata mwalimu shuleni. Ndio mwanafunzi asome, ni lazima yeye akubali sheria ya mwalimu au mzazi akubali sheria ya mwalimu. Ukiona mwanafunzi anasoma hapa hivi, ni lazima kuna mchango aina tatu. Kuna mchango wa mwalimu, kuna mchango wa mzazi na kuna mchango wa mwanafunzi.
Ndio itaweza kusababishia mwanafunzi aweze kusoma ama hata kusoma zaidi ya hali hii. Kwa hivyo wazazi, na waomba kwamba kwa hakika sisi wote tuwe timu moja, tufanye kazi hii kwa roho moja ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuhakikishe, na nawaambia kwamba ikiwa sisi tutashika mkono, tutashikana mikono, nina imani kwamba baada ya miezi 6 mwanafunzi wetu anatuhutubia hapa siku ya Ijumaa, mwanafunzi wetu anatuhutubia hapa siku ya Ijumaa, na vile vile hata mwanafunzi mmoja ataweza kusomesha wanafunzi wenzake. Na hiyo ndiyo kazi, sio mwalimu kae mahala mwaka au miaka, lakini hakuna wanafunzi kila mara waumini wanataka walimu kutoka nje. Kwa hakika jambo kama hilo ni jambo la aibu kwa mwalimu yoyote yule, haifai. Yafaa mimi nikikaa hapa kama miezi 6 au mwaka mmoja, ninaweza panga safari ya kwenda kukaa nje hata kama ni miezi 2, lakini kazi yangu inaendelea, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Kwa hivyo wazazi nawashukuru tena nawashukuru, tushikane pamoja, tufikishe ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yangu ama kwa ufupi na hayo hayo, na vile vile ningelipenda sekta kuweza kutoa ujumbe kidogo na kuzungumzia kazi ya leo ama kazi namna inavyoendelea. Kwa hivyo sekta, nakuomba kidogo tu.